Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Shekalaghe, ni msajili Baraza la Famasi Tanzania. Tuko hapa kwa kushiriki katika mkutano wa 33 wa ALAT ambao unakusanya wakurugenzi wa halmashauri za manispaa, miji na majiji nchini kote. Na niseme tu kwamba kikao hiki kwetu ni muhimu kwa sababu kazi za usimamizi wa huduma zinazotolewa katika huduma za dawa zinazotolewa katika halmashauri hizi ni jukumu langu kwa mujibu wa sheria kuweza kuzisimamia, na vile vile sheria hii ya famasi kifungu namba 4 kinatoa mamlaka ya Baraza la Famasi kuweza kukasimisha baadhi ya majukumu yake kwenda kwenye halmashauri. Kwa hiyo tu niseme kwamba wakurugenzi wa halmashauri kwangu mimi ni wadau muhimu, ni watu muhimu kwa sababu ndio ambao wanaangalia kwa ukaribu sana huduma ambazo zinatolewa katika maeneo yao ya kazi. Lakini vile vile katika kazi ambazo tumekuwa tukizifanya katika mwaka wa fedha uliopita, kuna halmashauri ambazo zimefanya vizuri. Sisi kama Baraza la Famasi tunaona hatuna budi kuweza kuzitambua halmashauri hizo, na halmashauri hizo ni pamoja na Mtwara mjini, Babati mjini pamoja na Nzega mjini, ambao pia tulitaka wao waweze kutumika kama mfano kwa halmashauri nyingine ili waone kwamba inawezekana. Kwa hiyo tunatoa wito tu kwa halmashauri nyingine pia kupitia wakurugenzi na watendaji wenzetu kwamba tuweze kuzingatia mambo makuu matatu ya kufanya kaguzi, kufanya vikao vile vya kitaalamu kuweza kujadili hizi taarifa mbalimbali za ukaguzi, lakini vile vile kuleta taarifa, kwa sababu tunaamini kwamba kwa kupitia hizi taarifa ndizo ambazo zitatupelekea sisi sasa kuweza kufanya maamuzi mbalimbali ili kuweza kubaini changamoto ambazo zipo na kuona namna gani ambavyo tutaweza kuzitatua changamoto hizi kwa lengo la kulinda afya za Watanzania.